Watu wengi sana ikiwemo mashabiki wa mziki wa record label ya WCB Wasafi wamekuwa wakitamani kujua chanzo au sababu ya msanii Diamond Platnumz kuachana na mwanadada Zuchu. Sasa siku ya leo swala kubwa zaidi, Zuchu ameongea kwenye mitandao ya kijamii waziwazi kupitia ukurasa wa Snapchat. Aliweza kurusha clip ambayo amejirekodi akiwa anaongea machafu yote ambayo msanii Diamond Platnumz amemfanyia mwanadada Zuchu. Tumeshashuhudia kwa takribani miaka mitatu ambayo miaka hiyo amekuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz. Basi amekuwa mvumilivu kwa muda mrefu, lakini pia hatukuwahi kumsikia msanii Diamond Platnumz ana tetesi zozote zinazohusisha yeye kuchepuka, na hiyo yote ni kutokana na uvumilivu ambao Zuchu ameendelea kuonesha, lakini pia uvumilivu ambao alimvumilia msanii Diamond basi sio uvumilivu wa kawaida, kwani wanawake wengine hapo nyuma ambao walikuwa na msanii Diamond Platnumz hawakuweza kabisa kuvumilia mambo ambayo Zuchu ameweza kuyavumilia. Ukiangalia kwa mwanadada Zari the Boss Lady, mpaka wamezaa watoto wawili, lakini baadaye Zari akamshinda na kuamua kuachana naye moja kwa moja. Sasa Zuchu siku ya leo ameamua kuongea machafu yote, lakini pia kumwanika msanii Diamond Platnumz yale mambo yote ambayo amemfanyia na ikapelekea kuwa chanzo cha wawili hao kuweza kutengana. Zuchu ameongea kwa uchungu kuwa msanii Diamond amekuwa moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana na muziki wake unaenda mbali, lakini pia DM zimekuwa nyingi sana za wadada ambao wanamsumbua msanii Diamond, na ndiyo watu ambao wanamsababisha Diamond apate kichwa au ajione yeye ni mtu muhimu sana, kwani wadada wengi wanamhitaji. Hivyo basi alivyokuwa na Zuchu ni kama vile heshima ilishuka, lakini Zuchu anasema kinachomuuma zaidi Diamond amekuwa akiwasiliana na maex zake. Maex ambao amewataja ni Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto. Zuchu amefunguka wazi na kuanika kuwa msanii Diamond ameshawahi kuchati mara kadhaa na mwanadada Wema Sepetu kumuomba warudiane, na ingali yeye alikuwepo naye katika mahusiano yake ya kimapenzi. Sasa swala hilo liliweza kumuumiza sana Zuchu na kumsababisha kujiuliza ni nini ambacho msanii Diamond amekikosa kwake mpaka kupelekea kuchati na maex zake na kuhitaji kurudiana nao. Lakini mtu mwingine wa pili ambaye alishawahi pia kukuta meseji anamsumbua basi ni mwanadada Hamisa Mobetto. Wengi tunafahamu Hamisa Mobetto wana ugomvi mkubwa sana na msanii Diamond, lakini pia walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, na ugomvi wao ni baada ya Diamond kumkataa mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan. Sasa Zuchu anasema msanii Diamond amekuwa akimtamani sana mwanadada Hamisa Mobetto, lakini pia akiwishi kuwa naye tena katika mahusiano ya kimapenzi, na ameshafumania meseji nyingi sana kwa msanii Diamond Platnumz. Sasa hayo ni masuala makubwa sana ambayo Zuchu siku ya leo ameamua kuyaanika wazi kumuhusisha msanii Diamond mambo yote ambayo amemfanyia na kupelekea kuweza kuachana kwao. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe.